Kamera tupo na Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa, mahali mzingizi kubwa zaidi.
Ndio.
Tunaendelea kuizungumza michezo. Blaza, kwema?
Kwema, niambie.
Upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona kunaanza kupendeza huko.
Wapi?
Uoni?
Wapi sasa unapendeza sasa?
Ricardo, tuanze kuizungumza michezo. Kwa upande wa Young Africans tumeona Prince Dube tayari ni mwananchi. Kwa upande wa Wekundu Msimbazi Simba kule hatimaye wanasafiri, lakini kocha ameshawekwa hadharani. Tuanzie kwa Young Africans, kwa namna ya ujio wa Prince Dube, kwako wewe umekuwa ni usajili wa namna gani?
Si ni usajili mzuri. Kilichobaki tu ni kumwombea, tuseme yani kuona utofauti wa Dube wa Azam na Yanga ni moja tu. Dube wa Azam alikuwa muda mwingi sana anapata injury. Kwa sasa tuone labda utofauti huko Yanga haitakuwa hivyo. Lakini kuhusu performance tumeona Dube ameonyesha performance kubwa. Yaani uzuri wa Yanga wame scout kwenye wapinzani wao. Hii ndio maana football. Wakati mwingine ili uweze kuendelea pale ulipoishia, usiende kuriski kutafuta kitu ambacho huna uhakika nacho. Sasa hivi Yanga hata akisema kwamba wamemchukua Prince Dube, striker wao ni Dube, una uhakika. Yaani huna hofu mpaka umuone siku ya Mwananchi kwamba Dube ni mzuri ama ni mbaya. Unasubiri tu kuona Dube jezi ya Yanga itampendeza ama haitompendeza. Je, Yanga itakuwaje, ataumia ama hataumia? Lakini kuhusu performance huna pressure nayo. Na hii ndio maana ya football. Lazima kuna wakati ukamdhoofishe mpinzani wako. Usitegemee katika mpira eti kwamba kila siku mpinzani wako anajipanga vizuri afu wewe ukasema eti ukatafuta watu wengine wapi. Kama kuna mtu mzuri yupo sehemu anaweza kupatikana, basi mchukue umweke kwenye kikosi chako akupe nguvu zaidi. Kwa sababu Yanga tumeangalia msimu uliopita, licha ya kuwa wamepata matokeo mazuri kwenye klabu bingwa, wamepata matokeo mazuri kwenye ligi, kwenye FA, lakini bado alikuwa na tatizo la striker, yani hakupata ile strikers ambayo ukasema kwamba ukisikia fulani najua shughuli fanyaje, kazi imemalizika.
Imeisha.
Kwa hiyo kwa Dube kazi yake tumeiona akiwa Azam FC. Kwa naamini pia kwa Yanga kama akifanya kazi kama ile basi itazaa matunda zaidi kwenye klabu yake mpya.
Miongoni mwa interview ya mwisho tulifanya tukamzungumzia sana Clatous Chota Chama, lakini ukaambia kwamba Simba wasikalili, kwamba kuna muda mchezaji anazungumziwa sana, lakini mwisho wa siku huenda yakatokea. Hatimaye Clatous anatambulishwa, nikakumbuka sana ile kauli yako Ricardo. Tumeongea sana. Pengine sasa Young Africans msimu huu kwa mimi nasadifu kwamba ndio msimu ambao huenda wamejaza sana mastaa katika kikosi chake. Unaungana na mimi Ricardo au upo tofauti na mimi?
Unajua yani kuna wakati football inahitaji vitu kama hivi. Kuna wakati sio kila unayemsajili kwamba labda ulikuwa unamhitaji zaidi. Yanga hakuwa na uhitaji huo kwa Clatous Chota Chama. Lakini mimi nasema unapokuwa unapokuwa unataka kuwa bora, pia lazima umdhoofishe na mpinzani wako ili uendelee kulinda ubora wako. Kwa sababu ukimwacha mpinzani wako awe karibu na wewe zaidi, si ndio? Basi maana yake unatengeneza siku kiteleza tu na yeye pia kuweza kuwa namba moja. Kwa hiyo kuna sajili zingine zinafanyika, lengo ni kumdhoofisha mpinzani wako. Sasa nategemea unaweza ukachukua kwa lengo baya. Je, akifika mpaka pale nini atachokionyesha? Kwa sababu mpira ni option, ni ya mwalimu. Na mwalimu ndo anachoose nani acheze nani asicheze. Na mwalimu mara nyingi wanaangalia mazoezini kile ambacho anachokiona ndio kinachomvutia. Kwa hiyo ukachukua kwa lengo baya, baadaye ikakupa manufaa zaidi. Na kuhusu kuwa na wachezaji nyota wenye majina makubwa au quality kubwa, si kitu kibaya kwenye mpira. Kwa sababu Yanga ukitazama dhidi ya Namungo, dhidi ya Sui Dodoma Jiji, utasema Yanga yani kwa nini umchukue Chama? Mbona Yanga imetimia? Lakini Yanga ukiangalia katika jicho la kimataifa unaona kabisa Yanga ilikuwa kuna tija ya kuongeza quality. Si ndio? Kuna tija ya kuongeza quality.
Kwari.
Maana quality sasa inategemea ukariski sehemu au kama kuna sehemu ipo kuna quality inapatikana kirahisi, kwa nini usiichukue? Ushafahamu mzuri? Kwa sababu kuriski ukasema nafasi ile ya Chama ulimchukua Chama ukamchukua mtu mwingine, hutakuwa na hakika naye kwamba ataperform kama hao wengine waliokuwa nao. Lakini yupo mtu ambaye unaona kabisa kwamba kwa mwenzio katoa mchango mkubwa na anapatikana kirahisi, kwa nini usimchukue? Kwa hiyo Yanga ukitazama mechi dhidi ya Mamelodi ile, ndio unaona kabisa Yanga ilikuwa na kikosi finyu. Ushafahamu mzuri? Sio kipana. Kwa sababu gani? Aliumia Aucho, aliumia Yao Kouassi, akaumia na Pacome.
Yeah. Pacome.
Uliona Yanga jinsi licha wamecheza vizuri na wame maintain vizuri mpaka wametolewa kwa mkwaju wa penalty, lakini ilikuwa kupata matokeo. Yaani ile game haikuwa sio, yaani ile game ilikuwa sio sifa Yanga kucheza vizuri. Ni game ambayo unaona kabisa Kuanzia nyumbani mpaka ugenini, Yanga alistahili kupata matokeo. Lakini matokeo kwa nini hayapatikana? Kwa sababu ya kutokuwa na quality ndogo kwenye pitch. Shafa mzuri. Kwa maana yake sasa ukiangalia katika jicho lile unaona kwamba Yanga wamefanya chaguzi sahihi kumuongezea Clatous Chama. Shafa mzuri. Lakini ukiangalia katika jicho la Dodoma Jiji na Mungu unasema Yanga, Chama nini sasa? Hii timu itakuwaje? Lakini kuna mechi nyingi. Na sio lazima kila mchezaji anayekuja basi kwamba mtumie huyo huyo huyo. Kuna mechi nyingi, kuna FA sasa hivi, kuna klabu bingwa sasa hivi, kuna ligi, kuna mechi nyingi. Kwa kuna option mwalimu anaweza akaamua leo aanze na nani, kesho aanze na nani kutokana na mechi na mechi. Lakini umuhimu Yanga kufanya kitu kama hichi ilikuwa lazima waongeze quality ili wafanikishe malengo yao ya msimu ambao unayokuja.
Ricardo, tumeongelea sana klabu ya Young Africans. Pengine sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona hivi sasa ni kama wanafanya mapinduzi, kama wanasafisha tuseme. Wachezaji wengi sana wanasajiliwa. Ishara hii kwamba inaonyesha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wasio na matumaini makubwa sana kwa msimu ambao unafuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Sasa inategemea sasa kile ambacho mnachokiandaa, ni nyinyi viongozi mnawaahidi nini mashabiki? Shabiki ni mtu ambaye anatakiwa alishwe. Shabiki ukimlisha siasa basi naye ataishi kisiasa. Ukimlisha football ataishi kwenye football. Kwa Simba hii binafsi, kwa wale mashabiki ambao labda wale wenyewe wanaitwa Simba lialia. Mfano kama mimi ningekuwa ndo mshabiki labda wa Simba, isingeweka matumaini ya kufanya vizuri msimu huu. Labda yani itokee kuna ile huwa inatokeaga wakati unaandaa timu hapo unaanza kupata na mafanikio. Inakuwaga iko hivyo. Sasa tegemea wakati unaandaa timu na huyo ambaye alikuwa namba moja yukoje. Yaani namba moja yukoje. Lakini ukiangalia kwa timu ya Yanga jinsi ilivyo na ukiangalia na Simba jinsi wanavyoanza kutengeneza, wasitegemee kama kuna maplayer pale. Cha msingi ni kuangalia tu, je, hawa wachezaji ambao wasajiliwa ni wazuri ama si wazuri? Kama ni wazuri, basi pia au licha uzuri wao pia wapewe muda. Yaani si kila mchezaji anaweza akaja akarecover hapo hapo fast akaonyesha kile ambacho alichonacho. Wengine wana take time. Na ndio maana umeona wasajili wao ni wengi miaka mitatu, miaka miwili, mitatu, miwili. Kwa maana yake mashabiki wanatakiwa kwanza wavumilie kwa matokeo yote ambayo watakayopata mwanzo mwanzo, wavumilie. Kwa sababu timu yao hii ni timu ambayo inatengenezwa kuanzia mwalimu mpya mpaka wachezaji wapya. Na kwa bahati mbaya safu nzima ya mbele wote ni wapya. Mpaka huku kote huku, yani kuanzia nyuma wote ni yani ni wachache sana ambao waliobaki ni wa zamani. Asilimia kubwa wengi sana ambao waliingia kwenye kikosi ni wapya. Mpaka mwalimu nani nani ni mpya. Kwa maana yake hapo ita take time kuja kupata mafanikio. Mafanikio haimaanishi kwamba hatopata kuja kuwa mabingwa labda wa ligi ama FA, si ndio? Au mashindano yote unajua yeye. Maana yake yakitokea matokeo yote ambayo mabaya, sio wasihuzunike. Watakiwa waangalie tu timu yao, mani jinsi performance yao, waangalie hizi targets timu jinsi inavyocheza, afu waangalie kwamba kwa timu hii jinsi ilivyo, basi naamini labda kwa msimu ujao tutakuwa mabingwa. Lakini wakienda na matumaini makubwa kwa msimu huu, kwa matumaini makubwa kwa sababu ya usajili tu, baadaye watakuja kuwatukana wachezaji wao ama viongozi wao kwa kuona kwamba hakufanya machaguo sahihi. Lakini wakiwa na subira, basi wataona kile ambacho kilichofanyika ni machaguo sahihi.
Tuangalie sasa kwa upande wa kocha. Kocha CV zake ni kama watu wanakuwa na mashaka nazo. Kocha msaidizi takriban timu nyingi sana amepitia. Anakuja kukabidhiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ardhi yetu ya Tanzania tunaijua Ricardo, vilabu vyetu viwili Simba na Yanga ni timu ambazo zina pressure sana. Kwa namna ya kocha CV zake ulivyozifuatilia, pengine kwa Wekundu wa Msimbazi Simba na hii pressure ambayo inaendelea hivi sasa, Ricardo, kwa upande wako kocha anaenda kuongeza kitu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Sasa hivi jua mpira umekuwa ni tofauti sana. Tumeona makocha wengi ambao walikuwa, mfano kama Pep Guardiola akatoka kwenye academy mpaka kuifundisha Barcelona ambayo imechukua mataji matatu. Katoka academy kabisa. Kutoka academy Guardiola msimu wa kwanza anapanda tu 2009 anakuja kuwa kocha mkuu wa Barcelona. Katoka academy, lakini kwa kocha mkuu wa Barcelona anachukua treble, makombe haya matatu, anachukua Mfalme, anachukua La Liga, anachukua UEFA Champions League. Walipatana mpaka ada ya uhamisho ni milioni 200, yani milioni 205. Si ndio ada ya uhamisho. Na mchezaji alitakiwa alipwe milioni 130, milioni 130. Simba wakaingiza hela vizuri tu, wameingiza mwongo wa kwanza milioni 20, wakaja wakaingiza tena milioni 100, ikabaki milioni kama 85. Ushafahamu vizuri eh? Afu wakaja nani, akaja mchezaji pia akaingizwa milioni 50, pia na akaingizwa na kiasi chake ambacho kilichobakia. Issue ilivyokuwa kwamba kwa Costi inasemekana Coast wamepata ofa nyingine kutoka Belgium. Ushafahamu mzuri. Sasa hofu yao kama wakiaccept kumuuza Simba, manake ile ofa itakwenda katika mikono ya nani? Sio, unaelewa vizuri? Ndio maana wamecancel kwanza. Alafu sasa hivi Coast pia kingine wanajeuri kwa sababu msimu huu pia kuna matajiri wapo pale wamerudi kwa fedha anayo. Ushafahamu mzuri eh? Alafu pia hapo kimataifa pia wana plan na malengo ya kutaka kufanya mashindano ya kimataifa nao wafike mbali zaidi. Ndio maana kidogo wamekuwa majeuri, yani ana uwezo naye kukupa hela ambayo ile unaitaka wewe. Lakini kubwa zaidi ni ofa kutoka Belgium. Kwa wanahofia wasije wakampeleka Simba mchezaji, afu hiyo ofa ikaenda kwa upande wa Simba. Na unajua wazungu hela zao. Euro 3,000, euro 300,000, euro 400,000 si kesi kwao. Kukupa euro ni euro 500,000 si kesi kwao. Kwa hiyo kuchukua bilioni 2, bilioni 3 hizi ni jambo la kwa hiyo ukamuuze mtu kama milioni 205, afu umuone muuzia akachukua 100 B huko. Ukaona hii B tunaitaka eh. Kwa ndio maana kidogo kuna kauzibe kipo hapo. Lakini nafikiri hata kama mfano akimzia msimu huu pia, nafikiri amaliza mkataba wake msimu huu kuona kwa free agent bado. Kwa hiyo bado Simba ana option ya kumchukua yule mchezaji. Kama dili lake la kwenda Belgium litafanyaje? Yaani ikishindikana hilo dili pia Simba pia anaweza kumchota dirisha dogo mchezaji pia. Wakamchukua na sasa biashara bado ipo kati ya Simba na
Kwa upande wa Jean Baleke ndani ya kikosi cha Yanga unazungumziaje?
Sasa Jembeleki tetesi tu. Jean si striker mbaya. Pressure tu ya watu wa Simba. Unajua timu, unajua wakati mwingine hali wanasema nyumba ikiwa haieleweki, kwa kila mtu anakuwa na lake humo ndani. Heshima itapungua, kila mtu ataonekana mbaya. Kila mtu ataonekana ni sababu yeye nyumba kufanya kuharibika. Ndio Simba ilivyokuwa. Yaani Simba hapa kati timu yao ilikuwa mbovu. Maana timu yao ilikuwa ni mbovu. Kwa kila mtu akaonekana wa maana. Chama shamba hafai, Saido hafai, Baleke anakosa magoli. Kibusu ana goli. Unajua ile yani mambo hayaeleweki. Lakini ni striker ambaye ni mzuri na amekuja kwa muda mchache, tumeona ndani ya mwaka mmoja tu amekaa, mwaka dirisha dogo Baleke alifunga magoli mangapi? 8 8. Kaondoka na goli ngapi? 8. Ukijumlisha ndani ya Vodacom, ndani ya NBC Premier League ana goli 16 katika mwaka huu mmoja. Kuna FA Champions League. Kwa hiyo unakuta anapata goli kama 20 na kitu hivi ama 30 kwa Jean Baleke. Sasa angalia muda ambao alikaa na magoli ambayo aliyofunga. Yaani ni wastani mzuri. Kwa afu umri wake pia ni mdogo, sio mtu mzima, ni kijana. Kwa ile pressure tu ya Simba wameamua kufanya tu maamuzi ambayo hayakuwa mazuri kwa upande wao. Na ndio maana katika watu ambao waliondoka wengi ambao walisikitika kuondoka kwa Baleke pia. Sababu mashabiki hawakuwa tayari kufanyaje kuondoka kwa Baleke. Na tumeona alivyoondoka Baleke pia kile ambacho kilichotokea kwa watu ambao waliokuja. Kwa hiyo kama Yanga ndio wameamua kufanya chaguo hiyo, si chaguo mbaya, ni chaguo nzuri sana. Kwa sababu Yanga tatizo kubwa lilikuwa ni mtu wa kutumbukiza kwenye nyavu. Walikuwa na mastrika kweli, lakini walikuwa wanabahatisha. Hawana mtu wa hakika fisi ambaye unajua ikidondoka pale ngoma ipo kwenye nyavu. Na Baleke anaweza hicho kitu. Kuna fikiri itakuwa ni usajili ambao sio mbaya, ni mzuri kwa Yanga. Yaani kwa nini mzuri? Ndio tunasema muda mwingine unatakiwa utumie scout. Yaani mpinzani wako ndio scout wako. Yaani mpinzani wako ni nani? Sajili watu ambao tunawafahamu. So yani tusiomfahamu ni jambo ambalo la kuriski sana mpaka tujue tumuone ndio baadaye fulani mzuri. Lakini mtu ambaye anamfahamu kama leo kusikia Baleke unaona ushaiona kazi yake, unajua nini atakachokionyesha kwenye kiwanja. Labda tu game ama labda nyakati zivaje zipishane, lakini unaona kabisa kwamba kuna kitu atakiofa kwenye klabu ya Yanga.
Ricardo, tumalize la mwisho. Hakuna namna yoyote kwenye mpira wa Tanzania unaweza kuzungumza bila kutaja jina la Yusuf Manji almarhum. Na jana ndio ilikuwa dua yake pale viwanja vya Karimjee. Kila mmoja amezungumza namna ambavyo anamkumbuka Yusuf Mahbub Manji. Kwako unamkumbukaje na unamzungumzaje Yusuf Mahbub Manji?
Anamkumbuka kwanza ndo alikuja pia naye kumwamsha Mo Dewji, kwa sababu katika tawala ya Manji amekaa nafikiri Yanga miaka 11 sikosei, 11 ama 12. Katika miaka yote aliyokaa hiyo Yanga amechukua ubingwa afika mara 8 wakati Manji yupo, na imeshiriki mashindano ya shirikisho group stage mara 2 mfululizo, lakini kwa bahati mbaya hakubahatika kufanya vizuri kwenye mashindano ya Champions League, kwa sababu pia wakati Manji yupo kulikuwa kuna ugumu kidogo wa utaratibu wa Champions League tofauti na kipindi hiki. Unajua mwanzo ilikuwa Ile 16 bora ile sasa hivi sio group stage. Mwanzo ilikuwa mnapiga mtoano. Kwa hiyo sasa nashangaa kama sasa hivi ukipangiwa labda Al Ahly kwenye kundi lako. Sasa kipindi kile nashangaa umefika tu 16 bora ile, unaambiwa Ahly huyo hapo. Kwa uzime naye. Kwa sababu unajua ukishazima naye kule tano huku umempiga kidude, shughuli imefanyaje? Kwa hiyo walipata wakati mgumu. Kwa hiyo mpaka wakati sasa utaratibu unabadilika 2018 Manji hayupo. Kashaachana na Yanga. Kwa hiyo naamini ingekuwa utaratibu kutoka nyuma upo, basi Yanga pia ingeanza kuwa ndio klabu ya kwanza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Lakini ilishindikana kutokana na ule ugumu wa utaratibu wa mwanzo ulikuwa tofauti na utaratibu huu. Kwa ni mtu ambaye alitia hamasa kubwa sana katika mpira, ni mtu ambaye amekuja kupeleka thamani ya wachezaji kwanza mishahara mpaka signing fee. Yaani ndio alitoa huko kwenye milioni 4, milioni 5, milioni, maana ilikuwa zamani milioni 10 mtu akachukua milioni 100 inaitwa hiyo. Lakini wengi ilikuwa milioni 5, milioni 4, milioni 8, unasikia mtu milioni 7. Kuja yeye ndo kaitoa kule mpaka kwenye milioni 100 huko, unaona 100, 50, 60, 70 nafika huko. Yeye Manji. Mishahara ilikuwa ni humu humu wachezaji kuchukua zao 800,000, mwingi milioni. Yeye kaitoa huku mpaka kwenye mamilioni 10, 20, 30 huko kuifikisha. Na mpaka leo hii vilabu vingi bado vipo kwenye ile yenyewe ile rate ya Manji. Hakuna mtu ambaye kavuka hapo, hakuna. Ile thamani aliyoiweka yeye ndio watu wako mule mule. Na hakuna mtu ambaye alivuka hapo. Ushafahamu mzuri? Sasa ndio nikasema atokee chuma kimoja kitutoe kwa Manji hapa tulipotuweka, watupeleke sasa yani ifike pindi tunasikia mzao tunachukua milioni 50, yani tupeleke huko sasa. Atutoe hapo kwa Manji. Kwa hiyo kafahamu mambo mengi sana. Kwa hiyo hata wachezaji pia watakiwa wamshukuru sana Manji kwa sababu yeye ndio kaja kuwabadilisha viongozi wengi muonekano na taswira kwa wachezaji wazawa hadi wa nje, mpira kuwa kufikia hapo alipofikia. Yaani ni Manji msaada mkubwa sana kufikia hapo alipofikia. Kwa sababu ilikuwa ibidi ili ucheze mpira, yani ili uwe kiongozi wa mpira wa Simba ama Yanga, lazima ukubaliane na ile mishahara ambayo Manji anafanyaje? Ameiweka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amsamehe alipokosea, ana mchango mkubwa sana wa kimaendeleo. Nikisema kimaendeleo, mmoja ya maendeleo makubwa ni fedha, Sheikh. Bila fedha mpira usingefika hapo ulipofika. Leo hii wanakuja nyota kubwa hapa kwa sababu ya fedha. Na nani kaleta? Manji ndo kaleta. Yaani watake wasitake, Manji ndo kaanzisha. Kwa sababu nimemshuhudia Mo 2003, nimemshuhudia huko tisini na ngapi, 93 huko wakati yupo si baba yake, si mjomba yake, hawakuwa na mishahara kama hii. Lakini baada ya kuja Manji 2005 tumeanza kuona mishahara kuanzia milioni 4 kwa wachezaji wazawa, wanachukua milioni 30, milioni 40, 50 mpaka 100 huko. Mpaka leo tumefika hapa hapa watu sasa wanachukua milioni 300, milioni 400 mpaka 500 wanachukua wachezaji. Kama mfano Faith hivi anachukua milioni 23. Yote haya ni level ambayo aliiweka marehemu Yusufu Manji.
Kwa upande wa jengo, watu wengi sasa hivi wanashangaa muonekano wa jengo jipya la Young Africans kwa maana ofisi kupo pale, lakini mwanzilishi wa kulikarabati lile jengo alikuwa ni Yusuf Manji. Hii kwa kunaizungumziaje?
Kwa sababu kwa bahati mbaya wakati Manji ndo anaichukua Yanga, hatukuwa na tabia hizi za wanasema hizi mitandao ya kijamii bado haikuwa ikushamili. Kwa hiyo vitu vingi watu hawakuwahi kuviona. Na sio Tanzania sio watu wa kuhifadhi kumbukumbu zetu. Ndio maana naambiwa jambo bora atakiwa hata ukiwa kiongozi wa klabu yote ile, hakikisha unahifadhi kumbukumbu zako. Sababu sisi wa Tanzania ni watu wa kusahau. Ushafahamu mzuri eh? Manji ndio alikuwa mtu wa kwanza kuirejesha timu pale Kaunda. Baada ya jengo kupotea kwa muda mrefu, yeye ndo akaja akakarabati jengo kitia MIC, jengo zima lile C nini swimming pool kakarabati. Kila kitu alikifanya, klabu ilikuwa imesimama kabisa. Wachezaji walikuwa walali popote, wanalala pale kambini na mazoezi wanafanya labda kidogo ilikuwa sehemu ya kufanya mazoezi ndio ilikuwa wanaanza kutafuta sehemu nyingine, labda Uhuru kwa au akaenda saa nyingine. Kuna shule moja ilikuwa ipo hapa, shule moja ipo Mabibo hapa, Royola hapa. Muda mwingine walikuwa wanafanya pale Kaunda pale. Ila sasa Kaunda uwanja ulikuwa mzuri, kwa hiyo makocha wengi walikuwa wanakataa ule uwanja. Kwa hiyo wanataka viwanja vile vizuri kwa ajili ya kutengeneza technique zile. Uweze kutumia uwanja ambao mpira dunda mara 7. Unakupa technique hapo, itakuwa vurugu hiyo. Kwa hiyo lakini kwa kuishi watu alikarabati jengo kisasa kabisa yani. Full AC kila chumba, vitanda, choo safi kabisa, ambavyo sasa hivi bado haya mambo hayajafanyika. Lakini hawa waliokuja wameanza na kitu ambacho sio kibaya. Unajua Yanga ifika kipindi ilihama nao Yanga Ilikuwa pale wanasengeza kukata wachezaji, lakini ofisi za Yanga zilikuwa hazipo pale kwa muda mrefu, zilikuwa zishama maeneo, lakini wao walichofanya kurudisha Yaani ile Yanga yenyewe ya zamani sasa kwamba sasa hivi hata ikitokea tatizo lote Yanga unajua kwamba unaanzia wapi. Maka zamani kama mambo magumu watu okay, mambo magumu tukapiga mawe pale ofisini. Kwa hiyo ripoti mna, lakini sasa hivi fika pindi kwa hata yani mambo yakiwa magumu hujui mpige mawe nani, sababu watu wakai pale. Ile sasa hivi sasa kwamba wamefanya jambo ambalo sasa hata kama watu wakiwa na hasira zao sasa wanaandaa mawe yao tukapeleke pale.
Bwana Ricardo, shukrani kwa time yako.
Asante sana.